Mimi ndo nimeshakwambia na mimba yako.
Una mimba yangu kivipi Sofi? Kwa sababu mimi na wewe sijawahi kukutongoza. Hiyo mimba imeingiaje katika mwili wako?
Sasa hapo sababu uelewi nini? Mimba haijui au?
Mimba naijua, lakini imefikaje fikaje katika mwili wako?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Unabishana na mimi au? Kama hutaki niambie mimi kaambie headmaster. Kumbe nini sasa? Kwa hiyo hapa unatakiwa tujiandae sasa hivi nitakuwa kuja kuchukua hela za matumizi. Si umenielewa? Na sitaki maswali yoyote. Wewe jua mimba ya kwako. Umenielewa?
Ndio.
Naona kwa nikutana tokoza mwanamke mwingine. Sabi. Shikamoo. Vipi maana kama uko sawa? Uko na mvizia mwanafunzi mwingine nini hapa? Oya Sabi, nini?
Elimu yangu imeishia njiani na sijui kwa nini. He Mungu wangu, nionyeshe njia nitayopita mimi. Wazazi wangu hawana hata hela kunisomesha mimi, ya walimwengu yamenishinda binadamu mimi. Na sometime nalia na niliwaza, Yusto nyamaza. Wanajua naumia kwa maneno matamu ananituriza.
Nye, huu ni muda wa break. Wenzenu wapo nje huko wanakula kachori, sambusa. Nyinyi bado mmekaa darasani mnapiga kelele. Vipi, wazazi wenu hawawapi hela za kutumia shule? Au nyinyi ndio wezi wa madawati shuleni, si ndio eh?
Hamna teacher, tumechili tu.
Kuchili ndio nini?
Tumetulia.
Ehe. Na kutulia napo ndio nini? Nyinyi msije mkawa mnatupanda vichwani malololo. Yusufu, follow me.
Student witch student. Student witch student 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 witch student. Student witch student student witch student. Student witch student student.
Yusufu. Nimekaa nikashauriana na brain yangu nikagundua Yusufu wewe una kipaji sana cha kuimba. Katika hii shule, katika wasanii wanaoimba, wewe ni the best number one of your my school. Hakuna cha form 1, cha form 2, form 3, form 4. Wewe ndo msanii namba moja unaimba katika hii shule. Pale ofisini ulikuja na yule binti. Kusema ukweli, yule binti hajui kuimba. Pale tu nilimsifia, lakini wewe una kipaji. Kwa kuwa una kipaji, na mimi sasa nikataka ninyanyue kipaji chako ufike mbali zaidi. Baada ya kukaa muda nikawaza, nikaona nimpigie Zombi ushtukizi. Kwa sababu mimi na Zombi tumesoma wote Jangwani pale, tulisoma kuanzia form 1 mpaka form 2, form 3 na form 4 tukamalizia Kisutu. Zombi nilivyompigia akasema huyo msanii anajua kuimba. Nikamwambia huyu baba anajua kuimba kuliko hata Mondi. Akasema hakuna shida, Jumanne au Jumatano njoeni studio. Lakini alichosema tuchangie 30,000 ya umeme. Mimi nikasema 30,000 sio swala. Kwa 30,000 ni pesa ndogo sana. Mimi nikamwambia tutakuja, 30,000 sio kitu. Issue tu msanii wangu wa rekodi. Sasa katika 30,000 mimi nitakuchangia 15,000. Inabidi na wewe mwenyewe utoe 15,000. Sio kwamba mimi nilikuwa nashindwa kutoa yote 30,000, no. Naweza. Ila naangalia, je, na wewe unaweza kujipambania? Kwa hiyo sasa sijui tunafanyeje hapo.
Sawa mwalimu, na kuhusu hilo swala la shilingi 15,000 nitajipiga juu chini ili niweze kuipata mwalimu, tukamilishe mpango wetu, kwa sababu napenda sana maisha ya ustaa.
Wewe sasa hivi tayari umeshakuwa superstar. Mimi niseme hakuna haja ya kunishukuru mimi. Wewe inatakiwa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio aliyeona kipaji chako. Na chengine sasa hivi wewe Hapa shuleni nitawaambia wanafunzi wote wakute Mario,
Mario teacher. Unyama. Sawa mwalimu, usiwaze kuhusu hilo.
sio Yusufu tena. Na mwanafunzi yoyote akikuta Yusufu basi niite, mimi nipo tayari kumchapa. Asije akatuharibia brandi. Sasa hivi tunaenda kujibrandi. Brandi ina mifumo yake na desturi zake na mila zake. Na brandi zina protoko zake. Ukifanya mistake kidogo unakuja kuwa brand. Ila hii issue sio kumwambia mwalimu yoyote. Kwa sababu unajua tunaweza tukapanga mipango ya studio, alafu kuna walimu wana roho za husda. Unaweza ukakuta tunapanga mipango ya studio, siku tunataka kwenda studio inatokea zombi labda akafanya hivi, umeme umekatika, umefanya hivi. Kwa hiyo kuna watu wachawi hawapende maendeleo ya watu. Usimwambie mwalimu wala mwanafunzi mwenzio. Usimwamini binadamu yoyote yule katika maisha yako.
Sawa mwalimu.
Basi sawa bwana Mario, mimi nipo hapa. Au Baba P, Baba Paula. Tena usije unatoboa unaanza kupiga show unanisahau tena. Inafika stage na kupigia simu unanitukana, unaanza kunipanda kichwani malololo.
Hamna teacher, usiwaze kuhusu hilo kwa sababu mimi na wewe ni damu damu.
Mimi nawe damdamu, wenyewe tunapendana. Mwenyezi Mungu amjalie huyu mtoto huyu. Akienda studio arekodi ngoma, tunapeleka Wasafi, tunatoa Wasafi Clouds, Clown FM, anaanza dogo anatamba, anapokea show. Mtwara mwezi wa 12 msimu wa korosho. Lazima tumpige chini misomisoni.
Student witch student. Student witch student student. Student witch student. Student witch student.
Hodi. Hodi.
Wewe umepajuaje hapa?
Hiyo sio kazi yako. Nimekufuata twende shule.
Tangu lini mimi unanifuata kwenda shule mpaka leo iwe mara ya pili?
Leo ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo shule tunaenda au hatuendi?
Siwezi kwenda shule leo. Mimi najisikia vibaya.
Shule tunaenda hatuendi?
Nimeshakwambia najisikia vibaya, kwa hiyo siwezi kwenda shule.
Shule tunaenda hatuendi?
Tunaenda, naomba nikajiandae.
Faster.
Nipo tayari, tunaweza kwenda.
Funga mlango. Tangulia. Sabi. Naona fimbo.
Ndio naiona.
Sasa hivi ukitongoza mwanafunzi yeyote hapa shule inakuhusu. Umenielewa?
Ndio.
Anaenda kajumuika na walimu wenzako.
Student witch student. Student witch student student. Student witch student. Student witch student.
Kwa hiyo hii shule mwalimu, kuna wanafunzi inabidi wanyooshwe kimfumo na mkakati. Kwa sababu yani wenzenu wapo darasani wanajisomea, nyinyi mnatoka nje mna raundi raundi. Mmetuona walimu tumekaa kidogo tuna meeting, mnaona viwivu, mnaumia. Ah, nini sasa?
Mwalimu Kipara, wala hujajua shida yao, unataka uwafukuze.
Wana shida gani hawa zaidi ya unafiki, uzandiki, ugombanishi? Watoto wao wanafunzi wa siku hizi ni wagombanishi sana. Mimi sikufichi, hapa kuna walimu wakuu watatu wamefukuzwa sababu ya ugombanishi wa wanafunzi.
Niambieni shida yenu, nawasikiliza.
Tumemfuata Sakipala tunamdai hela ya mchezo. Maana kaingia kwenye mchezo kataka jina la kwanza tumempa. Alipopokea tu amekuwa mgaigai kuliko.
Mnapokea shilingi ngapi?
2900.
Na kwa siku mnatoa shilingi ngapi?
200.
Nendeni darasani, nitaongea naye. Hivi Mwalimu Kipara, unajitambua kweli wewe? Eh? Hivi wewe kwa nini kila kitu ni wewe? Ina maana umeamua uingie ucheze michezo na wanafunzi, si ndio? Haya, 2900 itakupeleka wapi? Eh? 2900 itakupeleka wapi? Hivi mbona unatudhalilisha sisi walimu? Na kama unajitia wewe bingwa, si ungeenda kucheza mchezo na Sofi? Ulale ndani ujikute upo nje uchezeshwe makida kama mpira wa rede. Kwa nini unatudhalilisha sisi walimu we mwalimu?
Yaani wewe hapo unachomind ni kipi? Yaani una mind kama na wewe upo kwenye mchezo vile unapokea mtu wa mwisho.
Oh, kwa hiyo wewe unaliona hili lipo sawa, si ndio?
Mimi nikwambie tu, wewe hapa upo field. Hujaja kukagua michezo ya watu wala vikoba vya watu. Hiyo mitindo yako ya kunipanda kichwani malololo sitaki. Don't touch me. You understand? Ushaniboa.
Student which is student.
Hii shule walimu wana matatizo, wanafunzi wana matatizo. Mimi nimechoka jamani.
Student which is student. Student which is student. Student which is student. Student. Student which is student. Student which is student.
Nani anaweza ka-define what is physics? Anyone? Ina maana mnavyokaa kimya hakuna anayejua, ni kwamba hamwezi au mnadharau. Ina maana hakuna hata mmoja kuniambia what is physics. Hii si ni marudio haya?
Samahani, kumbe ni muda wa kipindi chako bwana. Nilikuja kufundisha. Kwa kuwa unafundisha akijaribika kitu, mimi nipo ofisini.
Mwalimu Kipara, samani, naomba uje unisovie hili swali, maana wanafunzi wetu wameshindwa.
Yaani wanafunzi wote darasa zima mnashindwa kujibu swali dogo kama lile. Tunawauliza maswali makubwa mfano. Mtaweza kuyajibu? Nyinyi wanafunzi mnatupanda kichwani malololo huku tunapoenda Madam Suzi. Kabla ya sisi walimu tuwapande wao vichwani malololo, wao wanatupanda sisi vichwani malololo. Yaani wamenikera sana mwalimu. Mimi nipo ofisini. Nipo always.
Mwalimu Kipara, samani, naomba uje utupe define ya what is physics.
Oui. Wa.
Sasa mmeshindwa kujibu hili swali. Ngoja Mwalimu Kipara atupe define.
Oui. Wa. Kwa hiyo ukiambiwa what is civics unasema Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi.
Kwa hiyo hapa katika hii Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi ndio unapata mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. O Tanzania oe, what is civics?
Mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. O Tanzania oe.
What is civics?
Mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti.
Sasa hapa katika Serengeti ndo tunapata nyimbo ya Mbosso. Selemani we sele, mirungi mishisha, minini Selemani kujipostisha. What is civics?
Wanyama Tanzania.
Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. O Tanzania oe.
Class, stop talking. Mwalimu Kipara, naomba uende.
Sawa basi mwalimu, mimi naenda ofisini. Kama utakuwa una swali lingine kama what is your biology, what is your chemics, utaniita. Ni maswali madogo. Sawa, mimi nipo ofisini.
Naomba uende.
We. Wa.